Uko vizuri kaka?
Uko.
Kwanza sema Taifa Stars wewe kwanza.
Stars
Taifa Stars baba, tumeupiga mwingi usiku wa leo, tumeupiga mwingi. Kwanza Morocco mwenyewe hii hatosahau, lazima alale na viatu. Ila hapa naanza kuwapongeza Taifa Stars na pia napenda kuwaonyeshea kidole waamuzi. Na waamuzi hao napenda kumwelekeza kwa sababu rais wa CAF alikuwepo, rais wa FIFA alikuwepo na rais wa Morocco alikuwepo. Kwa sababu tulichofanyiwa usiku wa leo wa tarehe 4 ni kitu ambacho wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mwarabu sio Mwarabu tunamjua sisi, Morocco hana mpira, tumempigia mpira mpaka mwenyewe amekubali kwamba Tanzania ya sasa sio Tanzania ile. Kwa sababu ukiangalia kwenye 45 za mwanzo tulimwini kila sekta, kila idara, kuanzia viungo, mabeki mpaka washambuliaji tulimkamata, na ndio maana mpaka dakika 45 za kwanza tunakwenda vyumbani mle buyu buyu, watu hawakutegemea kwamba Taifa Stars hii kwanza tungeweza kumsimamisha Morocco mpaka 45 za kwanza, kwa sababu wachezaji ambao wanacheza pale Morocco wengi wanatoka Spain, wengi wanatoka Madrid, wengi wametoka sijui. Kwa hiyo tuliweza kumdhibiti na wachezaji wetu wenye ndugu ya Kitanzania tuliweza kumdhibiti 45 za kwanza. Sasa walivyoingia vyumbani kule ndo wakaenda kuorganize na marefari na malainsmen kwamba mpira huu tayari maji yashafika shingoni, kwamba mtu mzima anaenda
Nataka kuniambia kwamba kule walivyoingia kipindi cha kwanza kilivyoisha, walivyoingia vyumbani ni kwamba wameenda kuzungumza na refa wakamtia kitu fulani.
Unajua kwenye masuala mpira miguu ndugu yangu, mpira mguu kisha kushinda unaingia upande wa pili, upande wa pili. Wenyewe wataalamu wanapenda kuita kwamba katuma pesa kwenye mpesa. Yaani sasa kilichofanyika Morocco baada ya dakika 45 za mwanzo kuona hali mbaya, unaambia mtu mzima anakwenda kuumbuka moja kwa moja, kaona bora organize na marefari na malainsmen. Kwa pale uliotumika ni mlungula, rushwa, wametumiwa pesa kwenye mpesa marefari pamoja na malainsmen wao wote wametumika, kwa sababu mpira ule ukiuangalia Morocco tuliweza kumdhibiti kila sehemu, kwa sababu ukiangalia kwenye 45 za kwanza tumfanyia faulo refaria na peta, kadi za njano nyingi zimekuja kwetu sisi, lakini wale viumbe wanafanyiwa faulo, wanafanya faulo, lakini unaona refaria na peta. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kadi za njano ziliegemea upande wetu na sio kwao, kwa sababu wanakwambia mtoto wa nyumbani utunzwe, lakini sio kwa staili ile. Hata kama mtoto wa nyumbani utunzwe, lakini sio kwa staili ile kaka, mpeleko kabisa tunaziona. Morocco hana maajabu, tulimkamata kila idara. Kama unavyoona tumefanywa faulo, lakini kadi nani hazitoki. Unaona tunafanywa faulo, refaria anapeta. Kama unaona kwenye dakika za jioni zile wanakuambia kwenye dakika hata kuko imruhusu kumeza punje, dakika kama 84 hivi 86 huko tumepata penalty ya wazi. Yaani wao wenyewe kwanza alishajua lile tuta mpaka wenyewe alishabaki midomo wazi pale, lakini refa kapeta kwa sababu alishajua kwa dakika zile kama angeruhusu miguu ya mtu mzima pale, baba imo penalty imo. Kwa hiyo pale sasa ngoma ingekuwa nasoma moja moja, naelewa hii ilikuwa mtoano. Kama tungekwenda mpaka dakika 90 moko moko moja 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 kwa moja yangeingia matuta. Sasa kwenye upande wa matuta sio wenyewe tayari tulikuwa tujidhibiti, kwa sababu ukimwangalia kijana wetu yule golikipa yule Masanga alikuwa fit karikiti. Kwanza nimpongeze sana. Kwa moja kwa moja alijua kabisa tukiingia kwenye miguu ya mtu mzima Morocco tungemgudulia mbali. Kwa hiyo mwandaaji sasa wa mashindano yale angekuwa majukwani kwenye michezo husika kwamba sisi tungeingia robo finali, Morocco angekuwa kama mtazamaji. Kwa hiyo pale kilichofanyika sasa ni kwenda wanasema wenyewe wanakwambia bora nimeokoe mtu mzima. Kwa hiyo pale penalti tumenyimwa ya haki na halali, hata rais wa CAF alikuwemo. Yaani mimi ningekuwa mimi ndio kocha Tanzania, ukiongoza Tanzania, walivyoninyima penalti na mpira wenyewe ungefia hapo hapo kama fine, bora tupigwe kaka. Mimi ningekuwa mimi Ya mimi yani kwa penalti ile ya ambayo ya halali tena, sio mtu kakwatuliwa, mtu kasukuma mzima mzima kaenda chini.
Ungefia.
Yani mimi ndo ningekuwa kiongozi wa TFF au kiongozi wa timu ya taifa kwenye msafara wa TFF wa timu ya taifa, yani walivyonyima penalti ile, ningeambia vijana njooni nje, moja kwa moja mpira ungefia pale pale na kama faini bora tupigwe, kwa sababu ile ni aibu kaka. Kwa sababu ile ni aibu kaka, kaka. Penalti haiwezi kabisa kaka. Na ukiangalia ukijua ukitaka kujua kabisa marefari na malainsmen wote walikuwa mchongo, angalia kwenye dakika 45 za kwanza, baada ya kuonekana ngoma buyu buyu ile, moja kwa moja zikaongezwa dakika ngapi? Dakika 7. Haya, tunajiuliza zile dakika 7 zile zilizoongezwa kipindi cha kwanza, mpira ulisimama? Hakuna. Twende kipindi cha pili kwenye dakika 40 ngapi? Dakika 90 za kwenda kuhitimisha mchezo ule. Haya, zimeongezwa dakika ngapi? Dakika 4, kwa sababu tayari walishajua kabisa matokeo yapo. Kwa nini asingeongeza hata kwenye kile kwa nini asingeongeza hata dakika 7 tena kwenye
Mwamuzi wakati anaingia pale dimbani kuchezesha mchezo huu ni kwamba aliingia na matokeo yake ama
matokeo yake? Na ndio maana ukiangalia wakati wachezaji wanatoka nje, kuna sijui kiongozi sijui ni nani, wakati waamuzi wapo hapa kwenye hapa karibu na kutoka toka hapa, alisimama akawa anaongea na yule kiongozi alikuwa amevaa suti yule. Niambie alikuwa anaongea nini? Kwa sababu sheria ya mkuu ya mpira miguu ina protokoli zake kwamba refari unaongozana na na malaizmani wako, yani wewe nitakuwa uongozane na kiongozi yoyote wa ile timu husika, yani wewe na malaizmani basi na basi uongozana hata na nani na viongozi ambao kama kule si chama cha Morocco si kinaitwaje, basi ongozana na viongozi wale, kama hapa kwetu wanaitwa TFF. Kwa mfano hapo naongozana labda na kina Karia, kina Clifford Ndimbo wasemaje, lakini unakwenda kusimama sehemu unaanza kuongea na kiongozi ambao unaona ni kiongozi kwenye timu husika au kwenye taifa husika. Kwa hapo mnatengeneza mlungula, na hata clip ukiangalia vizuri ile, haya tuambieni referee na malaizmani walikuwa wanaongea na nini na yule mvaa suti yule. Kwa pale tayari walishaona mtu mzima anakwenda kumbuka, alafu yeye ndio mwandaji wa matokeo ya mashindano yale. Kwa walijua kabisa tukiingia kwenye miguu ya mtu mzima ambao unaitaga maisha ni komborera butwa kuanzia penalti, Morocco tungemgudulia mbali. Uwezo huo tulikuwa tunao, na yule tungeingia naye nani kwenye matuta tu. Morocco tulikuwa tunamtupilia mbali, hana mpira kaka, mpira sasa hivi kwanza Waarabu hawa yani tushawaangalia, kumbe sasa hivi nitakuwa usimuogope. Ndio ule unakwenda kwenye ule msemo kwamba nyoka hana sumu ogako ndio unaokuua. Tunaona tumeingia kwa kujiamini pale. Aogopeke wapi kaka? Ndio ule unakwenda kwenye ule msemo kwamba nyoka hana sumu ogako ndio unaokuua kaka, usiogope ukubwa samaki, uliza bei. Mwarabu hana lolote, tunaona tumekwenda kwa kujiamini. Hakuna cha mchezaji kutoka Manchester, hakuna cha mchezaji kutoka Real Madrid, wote tumewapelekea pila uinome, pila Yanga sura, ulimi huu umewatoka mpaka unaburuza chini, ulimi huu, ulimi ndala, ulimi huu kaka. Taifa Stars tunayo baba kwa pila hili la Gamondi hili tunakwenda kufika mbali, kwa sababu wa Morocco hao nakumbuka hata kwenye michuano ya Chani tuliwapelekaga pelekaga kwa Mkapa hapa walipata kigoli kimoja hivyo hivyo vya mchongo mchongo, na leo wenyewe tena kwenye michuano ya AFCON, ile ilikuwa ligi ya ndani, hii ligi ya nje, lakini unaona kipindi kile kwenye michuano ya Chani wachezaji wa ndani tuliwapelekea pira Winome Yanga Sura kwa Mkapa hapo wakashinda kigoli kimoja, na leo tena kwenye michuano ya AFCON wanachanganya wachezaji wanaocheza ligi ya mbalimbali, lakini unaona Mwarabu yule hana maajabu, tulimkamata kila idara, hata yeye mwenyewe sasa hivi kwa penalti tulionyimwa mbinguni haioni kaka. Yule kwanza mbinguni kiti cha mwisho kaka. Kaka sisi tunaubonda kaka Taifa Stars. Ah kaka tumeupiga. Mimi kwanza si wadai wachezaji, si wadai benchi la ufundi, si mdai Gamondi kocha wetu kaka, eh?
Lakini kuja kuangalia pia kwenye zile comment ambazo nimekuwa nikisoma katika baada ya matokeo kupostiwa pale ni kwamba ndugu zenu maana naweza nikasema majirani zenu kule wamekuwa wakisema kwamba mwamuzi mbona kama hana kosa, mnalalamika nini?
Nani wewe unamzungumzia? Nani Mkenya au wewe unamzungumzia Mkenya? Kwanza unamzungumzia nani Mkenya? Kwanza Mkenya na Tanzania sasa hivi kwanza wale si hatu hivi, kwa sababu Mkenya mwenyewe anajua kabisa shughuli ya Mtanzania sasa hivi ni babu kubwa kaka. Kwanza mpira wa Kenya na Tanzania tushabadilika kaka. Juzi juzi hapa kwenye ngazi za vilabu hapa sisi tumepeleka timu ngapi kwenye mechi za kimataifa ya michuano ya CAF kule? Tumepeleka timu 4. Amuulize Mkenya amepeleka timu ngapi? Hata tulivyokuja juzi juzi Mkenya sali kufa kule, au kumbuki kwenye michuano ile ya Chani kule sali kufa kule, mimi nikaja kumuua hapa au. Kwa hiyo Mchina nani Mkenya si atuongei sana kaka. Mchina na Mkenya nao utaongea naye nini? Bado katika soka la Tanzania sasa hivi linafuatiliwa kwa kiasi kikubwa. Kwanza huyo Mkenya mwenyewe ashukuru ligi yao imepaishwa na Azam. Azam anatokea nchi gani? Tanzania. Washukuru Azam ndio muenda kuwapushpusha, lakini wa Kenya ukija kwenye masuala ya mpira miguu, Mkenya tumembwaga mbali, hawezi kutufikia hata kwenye theluthi ya ukuta. Kwa hiyo wale kwenye comment, unajua kwenye comment ndugu yangu bwana Choice bwana nani Mudi, kwenye comment lolote anaweza lolote linaweza likakutoka. Tunajua comment bwana, mtu anatumia bando lake kaka. Kwa hiyo ana comment anachojisikia, lakini ukija kwenye wale halisia alioshuhudia mpira wetu wa leo kaka, tumepiga tumeubonda mwingi kaka. Mimi simdai kiongozi yoyote katika benchi la ufundi kaka, tumeupiga mwingi mpaka umemwagika pale kaka.
Mpaka kufikia hatua kuonekana mwamuzi anaibeba timu fulani, kilichoangaliwa ni kitu gani?
Ewa, kilichoangaliwa kwanza yule cha kwanza Morocco ndio mwandaji yale mashindano. Na kumbuka mashindano hayo tayari alikuwa anakwenda kushinda leo kama unavyomuona nani huyu nani alioingia robo finali Mali kashaingia kule, na yule nani huyu na mwingine yule kaingia robo finali nani wako wawili wale eh? Nani huyu kashaingia robo finali na yeye wako wawili pale. Kwa hiyo ukiangalia sasa yule aliamua kutumia kwamba mtoto wa nyumbani hutuzwa. Kwa hiyo angeweza kutolewa kwanza ingekuwa aibu, kwa sababu ukiangalia rais ya CAF alikuwepo rais, kwa sababu ukiangalia wewe hata ofisi nyingi zipo nchini Morocco kule. Sio unaelewana, ndio maana ukiangalia hata upangaji matokeo ligi ya mabingwa michuano yoyote inayoshirikiana na mpira wa Afrika upo nani Morocco pale. Kwa hiyo wale waliona aibu kwenda kutolewa na Tanzania kwa sababu Morocco kija kwenye viwango na Tanzania ukija kuangalia kwa viwango wanaona vitu vile tofauti. Sasa kaona yani ukatolewa na Tanzania ambao kwenye viwango vya FIFA vya CAF Tanzania yani tupo mabonde kuinama, kana hii aibu hii kaka. Kwa hiyo yani pale kilichofanyika ni kwenda mtoto wa nyumbani hutunzwa, lakini kwenye swala la mpira miguu tumemdhibiti kila sehemu, tumemkamata kila idara. Yani Morocco kama anaongea hiyo ni jeuri yake, lakini kwa mpira Tanzania tumeubonda. Yani kilichotumika pale ni mtoto wa nyumbani hutunzwa.
Tukija katika swala wachezaji tumeona nyie pia mmepata nafasi kama mbili za wazi. Ya kwanza tuanzie ile nafasi aliyokosa Msuva, katengewa na Selemani Mwalimu, yeye kashindwa kumalizia hii na goli kweupe.
Kwanza ndugu yangu, yani kwanza ile ngoma ile mimi ambayo mpaka nilikuwa kwenye ubanda, mpaka nilidondoka kifo cha mende, nikasema Mungu wangu, unajua alichokosea Msuva baba, ile inaitwa cross kamba, ile inaitwa cross mjalabu. Alipiga limimine ile V inaitwa V ile, ikamkuta Msuva. Msuva sasa pale kulikuwa kuna mambo mawili tu kuchagua, aiza apige tumboni ama kifuani, lakini yeye aliamua kichwani. Na kichwani sasa alichokosea zaidi, aliwahi kulala. Unaona sasa shida inapokuja, yule aliwahi kulala hivi, yani ule mpira kulikuwa kuna haja ya kupiga kichwani. Ule mpira aiza ugongee kifuani ama ugongee kwenye tumbo, biashara ilikuwa imeisha pale. Alafu kija tena kwenye goli la pili, yani pale imefanyika mistake, yani ile goli la pili lile la Feitoto ule Ule muua ule aliopiga ule mtoto nani ule Zimbwe.
Feitoto imekuwaje?
Baba imepigwa blockbuster one misery inaitwa Wrong Rangers, ikaenda kugonga mtambaa panya ile. Ngoma ikarudi uwanjani, ilikuja kurudi uwanjani ikakutana na Feitoto kakapiga mua, ndo ngoma ile kapata ukaenda kuokotea Chamanzo huko. Lakini kama wangekuwa makini leo wachezaji leo, leo Morocco nakwambia tulikuwa nakufa mbili ama tatu kaka.
Kile kilichochangia nyewe kwenye kukosa matokeo ni kwamba ni umakini wa wachezaji.
Ni umakini kwa sababu ukiangalia kama kwa mfano kwenye goli alilolikosa Msuva, ule ni ukosefu wa umakini. Pale alishaona ule mpira tayari upo kimo cha jua ambao lilipo juu, ambao wanakuambia jua alipo magharibi wala kusini. Yaani pale alichokuwa anatakiwa yeye ni kuushusha ule mpira, ni kupiga kimo cha mbuzi. Maana kimo cha mbuzi ni kupiga chini chini. Ina maana kimo cha mbuzi unaanzia kwenye magoti, unakuja kwenye mapaja, unakuja kifuani, unakuja kwenye tumbo, biashara imeisha, sio kichwani. Kwa sababu yeye alivyoona ule mpira umepigwa ile, kwa sababu katika mpira ambao ni mgumu, ule mpira unaokuja wanasema V. Sasa V siku zote inavyokuja inakuja kwa kasi, na siku zote kichwa ni kigumu, afu mpira una upepo. Kwa hiyo ukiupiga ule mpira kwa kutumia kichwa na kichwa kilivyo kigumu, ule mpira kwa sababu unadunda, ndio maana ule mpira ukadunda ukaenda juu. Lakini pale angechagua mambo mawili tu, aidha upigie kwenye mapaja ama apigie kwenye tumbo ama apigie kwenye kifua. Pale alikuwa anakwenda kusukuma tu pale, kulikuwa kuna haja ya kupiga the head pale kaka. Yaani pale ilikuwa ni mambo mawili tu. Alafu kwenye mpira wa Feitoto au ule wa Zimbwe ule, Zimbwe sawa alipiga ile inaitwa Muo Wrong Rangers. Sasa ilivyo bumps ilivyorudi kwa Feitoto, Feitoto pale itakuwa atulia, siwe na papala. Angepiga ile wanasema mkuki wa kuulia tembo. Yani pale biashara ilikuwa imeisha kwa Mwarabu, lakini nilisema okay, wanasema wazungu wanapenda kuita one mistake one goal. Mechi imeisha dakika 90, vijana wamejituma, wamepambana. Ila hapa sasa ndo nawakumbuka na nilikuwa na wamisi wachezaji wawili. Nilikuwa namkumbuka sasa Kibu Denis, nilikuwa namkumbuka na mdogo wangu Clement Mzize. Baba kama angekuwepo.
Kwanza ukiachana na Clement Mzize, umemtaja Kibu Nenga. Clement Mzize kaumia. Kibu yupo pale lakini kila siku anashinda benchi. Shida ni nini pale?
Hapa ndio unapojiuliza shida ni nini? Kwa sababu kila siku mimi naongeaga yule kijana tangia atambulishwe kule kwa upande wa kwenye vilabu, kuja kwenye vilabu ingawa tunazungumzia timu ya taifa. Ni kijana mpambanaji akiwa kwenye klabu yake ya Simba Sport Club na pia akiwa kwenye nembo kwenye bendera ya nchi, yani Taifa Stars. Lakini mimi nashangaa Gamondi kwa nini ameshindwa kumwamini. Kibu ni mpambanaji kweli kweli, ni kijana anayevuja jasho. Lakini mpaka mida dakika 90 na kwenda kuisha, nashangaa Kibu simuoni. Wanajiuliza why, kwa nini jamani?
Kwa nini mfaa Kibu?
Ile mechi ilikuwa na kwa sababu Mwarabu alikuwa na maajabu yoyote na Kibu mapafu ya mbwa nayo. Sio unaona kwanza yule kijana yule kwanza nipende kumpongeza jinsi anavyojituma. Sasa yule angekumbana na Kibu Denis yule. Yule kaka ingekuwa balaa leo. Yule kijana yule nani huyu ambaye alifungaga alitoa assist kwenye mchezo uliopita, huyu nani Selemani Mwalimu. Ewa sasa pale kama Kibu ndo angekuwepo na Selemani Mwalimu angekuwepo, leo Mwarabu tulikuwa tunakwenda kumlalisha na Viatu, kwa sababu pale tu tumempelekea pira winome pira uyangasore pira baba mkanye mwanao.
Kibu angekuwa ndani.
Nimekwambia Kibu angekuwepo leo. Ah, Mwarabu nimekwambia tungemlamba hata tano kaka. Yaani mimi nashangaga Monde kwa nini amemwacha Kibu benchi pale? Kwenye mechi kama hizi za mtoano, weka kata jembe, weka jembe. Yaani mimi nashangaa kweli kweli. Lakini okay, tusilaumu sana, lakini kama Tanzania tunapenda kuwaonyesha sana vidole waamuzi kama wana mapenzi na hivi vilabu ama ngazi ya taifa, waache kukamata vifilimbi basi wawe mashabiki majukwani, lakini sio kuja kutuletea mipira ya Rose Muhando kama ile kaka. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni kaka.
Kwenye swala la waamuzi sio nchini kwetu tu Tanzania, ni kwamba kila kona lipo.
Yani kwanza waamuzi mimi nilichokigundua sasa hivi wanakuwa na mapenzi na vilabu, wanakuwa na mapenzi na mataifa.
Ni Morocco.
Yule hata kama yupo kaka, wewe unataka nirudi kule kule, nimekwambia mwamuzi yule amepata maelekezo alivyoingia ndani.
Maelekezo.
Yani yule kapewa maelekezo kwamba bwana Taifa Stars washatukamata kwenye shingo, kwenye mapafu, kwenye maini. Kwa hiyo hapa itakuwa mtoto wa nyumbani atunzwe. Nifanyeje? Akamwambia bwana akipata penalti wanyime. Sijui akipata goli nenda kwenye VAR. Mbona ameshindwa? Mbona kwenye nani alienda kuangalia VAR? Lakini kwenye hii penalti mbona ameshindwa kwenda? Watu wamemwanikiza, mwisho wa siku anaanza kumimina kadi tu pale. Kwa hiyo yale ni mashinikizo kutoka kwa viongozi aidha kwenye nchi husika ya Morocco ama viongozi wa mpira miguu CAF. Kwa hiyo hapo tunapenda kuwaonyeshea vidole. Yule Motsepe alikuwepo, rais wa FIFA alikuwepo, rais wa Morocco alikuwepo, uzuri mpaka yule nani yule nani wanasema nani mfalme na yeye alikuwemo, nimemuona mle. Kwa hiyo ile ni aibu, mfalme wa Morocco na yeye mwenyewe nimemuona alikuwemo mle. Kwa hiyo ile ni aibu kubwa. Wewe kwa mfano sasa, ndugu yangu Bwana Chesi, kwa mfano ndo tungemgudulia mbali Morocco pale. Wewe unafikiri pale ndio kitu kinakwenda kutokea pale nini?
Heshima pia iliyoko pale.
Heshima lazima iwe. Wewe unafikiri rais wa CAF atoke kichwa chini, yule mfalme atoke kichwa chini, Tanzania tunatoka tunapepea kama kumbikumbi. Wewe unafikiri kinachokwenda kutokea pale ni nini? Kwanza refari wa leo mimi sasa mimi nakumegea za ndani. Refari wa leo kama ile penalty angeiruhusu, alafu Taifa Stars ndo tungeshinda ile goli, alafu tukaingia kwenye miguu ya mtu mzima, alafu ule Morocco tukamtupilia mbali. Wale marefari mpaka malenzi mbali wote kazi wangekuwa wana wale mimi sina wote kazi walikuwa wana. Kwa hiyo pale kilichofanyika ni kumtuza mtoto wa nyumbani, lakini mtoto wa Mungu tumempelekea pia unaume pia uangalie ulimi huu umemtoka mpaka unaburuza chini. Rais wote Tanzania, mimi na bang bang tuna timu ya taifa kaka.
Kwa kumalizia malizia sasa, mzee wa Utopolo, una nini la kumwambia sasa ukiachana na rais wenu wa klabu ya Yanga, tumzungumzie sasa kama mwenyekiti wa soka barani Afrika, Engineer Hersi, una nini la kumtuma?
Kwanza hapa sizungumzii kama mwenyekiti wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia kama mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, kwa sababu vilabu vyote vipo chini yake na wala kina Motsepe wapo nao. Tena sasa hivi amekuwa ni mwanachama ni mjumbe wa kamati ya wakurugenzi kule FIFA. Kwa hiyo labda nimwambie kiongozi wangu Engineer Hersi aenda kaangalia kapitie yale matokeo ya mpira wa leo, Taifa Stars dhidi ya Morocco ama Morocco dhidi ya Taifa Stars, aenda kapitie vizuri ule mpira na yale mapungufu ambayo ameyaona ayafanyie kazi, aidha akate rufaa. Akate rufaa kaka, hiyo inawezekana kaka yeye, kwa sababu Yesu ndio mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, wala kina Motsepe wapo nao. Yesu ndio yupo kwenye mjumbe wa bodi ya FIFA. Sasa wale wote sasa wapo nao na wale viongozi wote walikuwepo pale. Kwa hiyo achukue zile clip awapelekee kwamba mpira huu wa leo wa siku ya tarehe 4 tumenyongwa. Yeye kwa sababu yeye mwenyewe kule ana nguvu, yeye ni kiongozi kule. Aenda kakae na kina Motsepe waonyeshe ile video kwamba hii penalti ama sio penalti, na kama sio penalti kwa nini refari wakati anainikizwa aenda kaangalia VAR amegoma? Na mpaka viongozi wa benchi la ufundi walinyanyuka wote, kama uliangalia mpira, walinyanyuka wote benchi la ufundi la Taifa Stars wakaenda kumzongazonga mwamuzi. Mwisho wa siku mwamuzi akatumia cheo chake cha kuwa nani refari, akaanza kugawa njugu pale na gawa kadi za njano. Kwa hiyo nimuombe sana rais wangu wa vilabu vyote barani Afrika pamoja na mjumbe wa kamati ya kule FIFA Engineer Hersi afuatilie kwa kina haya mambo, kwa sababu yataendelea kujirudia. Unajua hao Waarabu tusipowakomesha, angalieni kuna ligi ya mabingwa inaendelea katikati hapa, tunakwenda kuitafuta robo finali. Kwa hiyo haya mambo yasipokomeshwa yataendelea, yataendelea, yataendelea. Sasa itakuwa wanasema wanakwambia jipu uli nini? Jipu uli wahenga nakwambia hapa, wanakwambia jipu nalo lifuga litakuja kukutumbua usaa. Kwa hiyo mimi naomba Engineer Hersi aifuatilie hili swala, ikiwezekana akate rufaa, na kama itakataliwa kukata rufaa, lakini Itakuwa ni fundisho siku nyingine apeleke barua tena, sio Engineer Hersi, washirikiana hata nani na viongozi wa TFF akina Karia, wote washirikiane, yani hapa waongozane Karia, waongozane na kina nani wale, nimekwambia wote waongozane, viongozi wa TFF wote wanyanyuke, wawafuata kina Motsepe kwamba ili hii penalti ilikuwa sio penalti, na kwa nini mpira wa leo umekuwa cha kubanga cha kubanga, na waunde kamati ya kumchunguza refari pamoja na nani wale malaizimini wake wale wamechukua pesa kwenye mpesa kaka, tumenyongwa kaka, kaka. Hii imetuuma sana bwana Motsepe bwana, hebu acha cha kubanga cha kubanga bwana, Taifa Stars tumeubonda mwingi, angalieni cha kubanga cha kubanga, hamna maajabu yoyote bwana, tunapelekea pira mpaka ulimi utoka. Aibu hiyo, aibu mnayo, mmemfuna yote hiyo kwa sababu ya mtoto mfalme. Acheni bwana, mpira hamna nyinyi Tanzania, sisi tuko vizuri kaka.
Bwana huyu alikuwa ni MZEE WA UTOPOLO, amejaribu kutoa maoni yake kwa kile kilichoweza kutokea katika mechi ya Tanzania dhidi ya Morocco. Shukrani sana.
Bwana, waambie bwana Choice kwamba rais wote Tanzania imetokela na viongozi wa TFF alifanyie kazi, vinginevyo donda ndugu litaendelea kututesa.
Mimi pia amenikera.
Mimi imeniuma tena, sio mimi, wa Tanzania wote kiujumla tumekeleka na tumekeleka, yani imetukela tena. Marefari wale siku waje achezeshe huku Tanzania, yani wakitoka salama kwa Mkapa wao kule nani kule Zanzibar, bwana, wakitoka salama kwa mpira wale cha kubanga cha kubanga, bwana, Mungu mjomba wao.
Shukrani.